Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ripoti zinaeleza kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, wamekuwa ni changamoto pacha ambazo zinatikisa diplomasia ya rais wa Marekani Donald Trump, na kwamba rais huyo aliyedai kutaka kusuluhisha amani katika vita hivi viwili vigumu zaidi ulimwenguni, Gaza na Ukraine, sasa vinaonekana kama kumshinda. Hata hivyo, wiki hii migogoro yote miwili imezidi kuongezeka na mtu anayesimamia jukumu hilo hana uzoefu wowote wa awali katika masuala ya diplomasia. Katika siku chache zilizopita, changamoto mbili kubwa za kimataifa zimeikumba ikulu ya Marekani na kumweka rais wa Marekani Donald Trump katika kona ya kisiasa isiyokuwa ya kawaida. Shambulizi la anga la Israel dhidi ya ofisi za Hamas mjini Doha pamoja na uvamizi wa drone za Urusi ndani ya anga ya Poland vimezua taharuki kubwa ya kimataifa na kuibua maswali mazito kuhusu ushawishi wa Trump katika kushughulikia migogoro ya kigeni. Gaza na Ukraine ni maeneo ambayo rais aliahidi kuyashughulikia kwa haraka na kwa maamuzi ya dhati. Hata hivyo, hatua zinazochukuliwa na washirika wake wa karibu kama vile Rais Vladimir Putin wa Urusi na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel zimevuruga juhudi hizo na kuonekana kama changamoto kwa mamlaka ya Marekani. Shambulizi la Israeli dhidi ya Hamas mjini Doha limetokea siku mbili tu baada ya Marekani kuwasilisha mapendekezo mapya ya kumaliza vita vya Gaza. Trump kupitia mtandao wake wa Truth Social alionya Hamas kwamba ilikuwa na nafasi yao ya mwisho. "Hili ni onyo langu la mwisho, hakutakuwa na lingine," aliandika Trump. Wakati uongozi wa Hamas ulikuwa ukikutana huko Doha kujadili mapendekezo hayo, Israel ikaanzisha mashambulizi bila kusubiri majibu. Hatua hiyo haikuharibu tu mpango mpya wa Marekani, bali imeweza kutikisa msingi mzima wa juhudi za diplomasia za Trump kuhusu Gaza. Lakini kukithiri kwa mashaka kuhusu kama Marekani ilifahamu mapema kuhusu shambulizi hilo imezidi kuchochea hali ya wasiwasi. Qatar, mwenyeji wa mojawapo ya kambi kubwa zaidi za kijeshi za Marekani, jambo ambalo linalofanya iwe vigumu kuamini kuwa Washington haikujua kinachoendelea. Ikiwa Marekani haikuruhusu shambulizi hilo, je, Trump ana uwezo gani wa kushawishi tena wa kumshawishi Netanyahu ikiwa aliruhusu? Na je, ni ishara ya kushiriki kimya kimya au ni udhaifu wa diplomasia wa Marekani chini ya Donald Trump? Kwa miaka miwili iliyopita, kufuatia unyanyasaji uliopitiliza unaofanywa na Israel baada ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7, Israel imekuwa ikionyesha nguvu zake za kijeshi kote Mashariki ya Kati, kwa upande mwingine kwa ridhaa ya kimya kimya au wazi ya Marekani. Israel imejihakikishia kama taifa linaloongoza kikamilifu katika eneo, likiwa na uwezo wa kushambulia nchi yoyote, hata maeneo ya mbali kama Yemen na Iran. Lakini katika visa hivi vyote viwili, Marekani pia ilihusika na ilikuwa na malengo yanayofanana: kuzuia mashambulizi ya Wahouthi dhidi ya Israel na usafirishaji kwenye Bahari Nyekundu na kuwazuia Iran na mipango yake ya nyuklia. Shambulizi dhidi ya Qatar, mshirika muhimu wa kikanda wa Marekani, ni jambo la kitofauti kabisa. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alilaani hatua ya Israel akisema kulipua kwa upande mmoja ndani ya Qatar, taifa huru na mshirika wa karibu wa Marekani, hakusaidii malengo ya Israel wala ya Marekani. Kupitia jarida la Washington Post liliandika kwamba kile ambacho Waisrael wamekiita operation ya kilele ilitokea licha ya ahadi za Marekani na Israel kwamba viongozi wa Hamas wasingeshambulia huko Qatar. Ili ahadi hizo ikiwa zimetolewa kuachwa wazi hivi zitaonekana katika Ghuba kama ishara ya udhaifu wa Marekani. Wakati hali ya Doha ikiwa haijatulia, Urusi nayo ilizua taharuki kwa kutumia droni 19 katika anga ya Poland, baadhi zikisafiri ndani kabisa ya nchi hiyo ambaye ni mwanachama wa NATO. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk aliwaambia wabunge, hii ndio hali ya karibu zaidi kuwahi kutokea kuelekea vita vya wazi tangu vita vya pili vya dunia. Licha ya Urusi kukanusha, mataifa mengi ya magharibi yanaamini kwamba huu ulikuwa mkakati wa Kremlin kupima uthabiti wa NATO na kwa kiasi kikubwa kwa rais wa Marekani Donald Trump yeye mwenyewe binafsi. Kutokufurahia kwa rais kujibu ikiwa ni tofauti na matamshi yake kuhusu shambulio la Doha hakujapelekea kimya, lakini hata huku upande wa NATO amesema hakubaliani na kile ambacho watu wa magharibi wamekieleza. Kwa upande wa wanachama wa NATO wa Ulaya wanasema kwa ujumla wamekubali kwamba lazima waongeze uwezo wao ulionao wa kujilinda wao wenyewe, lakini pia wakiongeza ulinzi wa anga katika Poland. Lakini nguvu ya Marekani ya kijeshi na kisiasa bado ni msingi ambao muungano huo umejengwa, na bado kuna maswali kuhusu utayari wa Rais Donald Trump Kuitumia nguvu hiyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kucomment pamoja na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.